Kila inapofika mwanzo wa mwaka, taasisi zetu za kidini huwa kuna neno linatamkwa na watumishi wetu, na neno hili ili liweze kutimia kwenye maisha ya kila mmoja wetu, ni lazima kwanza mtu atambue kwamba ni kitu gani anatakiwa kufanya ili kulifanya lile neno liweze kutimia. Hakuna kitu ambacho kinaweza kutimia bila kuwa na kitu ambacho kitaliwezesha hicho kitu kutimia. Ndio maana neno la Mungu kwenye kitabu cha Mithali 28 mstari wa 19 linasema kwamba alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, lakini afuataye mambo ya upuuzi atakuwa na umaskini wa kumtosha. Kwa hiyo haijalishi tumetamkiwa neno zuri kiasi gani, linavutia ama linafurahisha kiasi gani, haliwezi kutimia ni mpaka umetambua ni nini ambacho unatakiwa kufanya kitakacholifanya sasa lile neno ili liweze kutimia ama liweze kukuletea yale matokeo ambayo yamekusudiwa. Na jambo mojawapo ni lazima utambue kusudi la kuumbwa kwako. Rafiki yangu na ndugu yangu, nachoweza kukwambia tu ni kwamba hakikisha kwamba mwaka huu unadhamiria kutambua ama kujua kusudi lako. Yaani tuache kuishi kule kwa mazoea kwamba tutegemee tu kuona vitu vikitokea. Watu wengi wamezoea vitu vitokee tu kama muujiza. Yaani aone tu muujiza kitu kimetokea, hicho kitu hakipo. Ili neno ambalo mtumishi wa Mungu ama baba yako wa kiroho amekutamkia mwaka huu liweze kutimia, ni lazima uhakikishe kwamba unaishi ndani ya kusudi lako, unafanyia kusudi lako kazi. Neno la Mungu kama ambavyo nimesema linasema afuataye mambo ya upuuzi atakuwa na umaskini tele. Umaskini ni matokeo ya mtu kutokufanyia kazi kusudi la kuumbwa kwake. Yaani ukienda nje na kusudi utakuwa na umaskini bila kujali neno gani limetamkwa, bila kuhakikisha kwamba unaishi kwenye kusudi lako, hakuna namna utaona utimilifu wa hilo neno, hakuna namna utaona chochote ama kuona lile neno ambalo umetamkiwa likitokea. Nikukaribisha sana utufuatilie kupitia channel yetu ya Maisha ya Kusudi ili uweze kutambua kusudi la kuumbwa kwako. Sisi tupo kukusaidia wewe ili uweze kutambua kusudi lako na uweze kuliishi. Asante sana, mkaribishe na mwingine. Kusudi lako, thamani yako.